2027 Wakenya, mkishapiga kura usiende nyumbani, kaa tu hapo nje ya polling center. Ukishakaa hapo nje ya polling center usiende mbali, usiende mbali. Ukiambiwa tutakuwa na mwenye anatembea kwa kila polling center, watakuwa wanatembea, alafu wanapiga simu, wanatupigia masimu, wanatucall. Kama kumechafuka tunapiga masimu, kumechafuka. So 2027 ukishapiga kura hakuna kwenda nyumbani. So 2027 ukishapiga kura usiende nyumbani, toka nje ya polling center ukae hapo nje, kwa sababu tutakuwa na mtu wetu penye hiyo tallying center itakuwa, kama ni Bomas, kama ni KICC, penye hiyo tallying center itakuwa, tutakuwa na mtu wetu atakuwa anatupatia ujumbe kama kuna irregularities, yani kura zinaibwa, anatupigia simu, tunastopisha immediately mambo ya kuhesabu kura. Immediately watu wanarudi wapi? Kwa uchaguzi tena. So Wakenya msiwe na shida, raundi tuko imara, raundi tuko yani, tuko kila kona, tuko kila kitu. Hakuna mwenye ataiba kura. Usidanganywe na mtu mzee bana, usidanganywe na mtu. Sisi ndio tutakuwa hapa Kenya na tunaomba Mungu, Mungu atulinde mpaka 2027. Tunaomba Mungu alinde William Samoei Ruto, aone vile tutamshinda asubuhi na mapema 2027, vile tutamshinda asubuhi na mapema. So Wakenya, round hii 27th of December this year, penye tunataka kumuonyesha Ruto vumbi, tunataka kumuonyesha Ruto vumbi Mbeere North, tunataka kumuonyesha Ruto vumbi Malava constituency, tunataka kumuonyesha Ruto vumbi huko magharibi, huko Kilifi County. Alafu tunataka kumuonyesha vumbi Kasipul kwa sababu si ako na watu wa ODM. Tunataka kumuonyesha vumbi na Otete. Tunataka Otete ndiye ashinde kila kitu hapo. Alafu tunataka kumuonyesha vumbi. Watatuonyesha vumbi. Najua Ugunja hapana. Lakini hizo sehemu zote nimehesabu. Lazima tumuonyeshe Ruto vumbi. Lazima tumuonyeshe vumbi. So Wakenya tusiwe na shida. Ni bumper to bumper. William Samoei Ruto hawezi kutushinda kwa uchaguzi. Na sisi kama Wakenya lazima tulinde kura zetu. Kura zetu lazima zilindwe. Na hakuna mwenye atatoka Tanzania ama Uganda kuja tulindie kura. Ni sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tutalinda hizo kura. Sisi ndio tutalinda hizo kura. Na kwa wale ambao wanadhani ni wajanja ama werevu kushinda Wakenya, this time round tutawaonyesha kumbe ni wajinga tupu. So William Samoei Ruto, wewe tunakutoa asubuhi na mapema, na unaenda Sugoi bila break. Unaenda Sugoi bila break. Nasikia wengine wanadanganya William Samoei Ruto ati atapata kura mingi, sijui broad based inafanya kazi. Broad based gani inafanya kazi? Na Wakenya wanateseka kama nini? Education sector imeanguka na matako. Security sector imeanguka na matako. Health sector imeanguka na matako. Nini tena imebaki? Kila kitu imeanguka na matako. So William Samoei Ruto, lazima tukushinde asubuhi na mapema 2027. Na huwezi iba kura, tunakuambia huwezi iba kura. Kura huwezi iba. Na this time round, naambia opposition leaders, mkuwe gangari. Hatutaki kuona opposition leader anasema ati ameshindwa na William Samoei Ruto. Hatutasubiri. Hatuwezi subiri Ruto aibe kura na sisi tunaona. Tunastopisha immediately mambo ya kuhesabu kura. Alafu warudie uchaguzi, hata kama itarudiliwa mara 10.
Uchaguzi IEBC watarudia mara 10. Bora tukue na ukweli kuhesabu kura. Lakini kama tutakuwa na ukweli kuhesabu kura, my friend William Samoei Ruto, hii Kenya hatutaki kumwaga damu tena. Kumwaga damu hapana. Hatutaki kumwaga damu tena. Lakini tukisema hakuna mahesabu zinaendelea kwa sababu kura zinaibwa, mapolisi nyinyi mtatii. Mtatii. Na hiyo itastopishwa na uchaguzi itarudiwa. Na mapolisi wakisema wanatumika ati waanze kuua raia, my friend, wacha nikwambie, baada ya kuua raia ujue ni wewe ndio unauliwa, ni wewe ndio unauliwa baada ya kuua raia. So this time round tumesema enough is enough. William Samoei Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. William Samoei Ruto amefanya watu wanateseka Nairobi vibaya sana. Watu wanateseka Kisumu vibaya sana. Watu wanateseka Mombasa vibaya sana. So this time round, enough is enough. Kwa majina mimi naitwa William Jahom,